Siku zote niwaambie waandishi habari, nyoka hana sumu, uoga wako ndio unaokuua. Kwa hiyo hata huyu Mamelodi tukiingia na kauli mbiu ya kusema tunaenda kucheza na Toto Africa Mwanza, ndio nampiga. Naweza nikawakumbusha huyu kocha ambaye anasema kwamba eti yule baada ya kucheza Kiola ameulizwa bwana, umetoa sare, lakini kumbuka tarehe 30 una mechi dhidi ya Yanga robo finali, unamchukuliaje? Akwambia Yanga mimi si. Unaona kocha Mamelodi alikuwa anaanza dharau. Nimkumbushe labda kipindi hicho wakati Mamelodi anacheza na Yanga alikuwa anabugua kamasa anapeleka huku. Niwakumbushe mwaka 2001 tulikutana na Mamelodi mechi ya kwanza walitupiga 3-2, ndio maana kaambia kigoli kimoja. Mechi ya marejeano mimi nikiwa mwenyeji tukatoka 3-3. Ana timu huyu hapo anasema kwamba eti Mamelodi hatuwajui. Wale ni wepesi tu, ni kitu ni kujipanga. Yaani nitakuwa sio tunavaa combat, tunaambia tupo kazini. Yoyote atakaye kuwepo mbele yetu, baba tunakwenda tunamgonga, tunampiga, tunaitaka nusu finali mpaka sasa hivi.
Ila nyinyi Young Africans mnaonekana kuwa underdog kwa Mamelodi Sundowns, maanake mchezaji wao mmoja wanasema ni kikosi kizima cha Yanga.
Unajua unapomzungumzia kwamba mchezaji mmoja inategemeana akakutana na nani. Yanga hii unayoona ya kina Pacome Zouzoua, Mwamba, Black Foot, Aziz Ki. Nani asiyemjua Aziz Ki katika Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Na Afrika Mashariki na Kati tushavunja rekodi mpaka kafu kula ameposti. Wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja, timu moja Yanga bora, timu mbovu wachawi wa Simba, watoto wa Mudi. Kwa hiyo unaposema kama mchezaji mmoja sasa na wachezaji wote wa Yanga, sasa hayo maneno ndo wanawapozaga timu hizi za ligi kuu. Sasa kama muamini, subirieni watakapokuja tarehe 30 Benjamin Mkapa bana. Tena sasa hivi ule ni uwanja tunaweza kusema ni makaburi yale. Unapokuja muda mwafaka, na hisi kwenye mechi ya kimataifa mara ya mwisho nimecheza na Belouizdad. Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo yule nimemzika na kaburi la futi 4. Sasa yule atakapokuja anakuja muda mwafaka, anamkuta mwenzie kazikwa na kaburi la futi 4. Sasa akija mbavuni humu, tunamuuliza mwenzako kazikwa na kaburi la futi 4. Na wewe pembeni hapa tukuzike kaburi la futi ngapi? Futi 4 yoyo, futi 5, futi 6. Nimekwambia mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu au kwa sasa hivi tunafanya warm up. Mechi halisi ambayo tunakuja kucheza sisi. Lete huyo Mamelodi, mlete Mamelodi. So anasema bingwa sio michuano iliyochipuka kama uyoga huo. Jamani, inategemea na michuano ile jamani.
Ile michuano mikubwa ile.
Nimekwambia hivi inategemea umeanzia wapi jamani. Unaanzia robo finali. Ndio maana hata toto la Mungu nalifananishaga na mashine ya kusaga, kwa sababu michuano ile ni mepesi kaka. Hata mimi mwenyewe ningeingia ningebeba ile ndoo shehe. Unaanzia robo finali. Ukipiga ndani ukipiga nje nusu finali. Ukipiga ndani ukipiga nje bwana finali. Ukipiga ndani ukipiga umebeba michezo mitatu yake yangu nabeba kombe, kuna hata mwenyewe usibebe. Inategemea amekwenda kukutana nani? Amekwenda kukutana na TP Mazembe. TP Mazembe ametoa naye sare. Mimi TP Mazembe nimemwamba chuma 5 hapa kwake nimemnamba 3 si 5 si bwana. Mlete mimi Mamelodi Sundowns ule na inategemeana kwanza kwenye michuano wamekwenda kukutana watu gani? Watu walikutana watoto watupu, mimi sikuwepo, wangenipeleka mimi uone kama nisingebeba ndoo ile, kwa sababu kinachoatisha watu, kwa sababu wanasema eti kabeba kombe si la nini lilochipuka kama uyoga. Sasa inategemeana alikutana na kina nani. Kwanza amekutana na Al Ahly. Al Ahly mwenyewe mechi ya kwanza tumetoa naye sare, mechi ya pili kanipiga mimi moja kula na timu hiyo. TP Mazembe nime